Hello guys, ningependa kuwakaribisha katika webinar yetu ya siku ya leo, na kitu ambacho nataka kukizungumza ni kinahusiana na four categories which cause procrastination. Makundi manne ya vitu ambavyo vinasababisha mtu kuweza kughairisha katika maisha yako. Sana sana keyword katika webinar hii ni procrastination. Tunataka tuende kujifunza vitu ambavyo huwa vinasababisha procrastination katika maisha yetu, vitu ambavyo ni visababishi vya procrastination katika maisha yetu. Tutabase kwenye hili neno kwenda kulichimba zaidi. Kwa hiyo ningependa kwamba kama una marafiki zako, kama una jamaa zako, ningeomba pia uweze kuwaalika ili waweze kujifunza na sisi katika topic ya leo ambayo tumeweza kuiandaa special kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine pia. Onyesha upendo kwa wengine, share nao content hii, share nao link ya content hii ili na wao kama hawakuwa pamoja na sisi waweze kujifunza kitu fulani. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana ambacho unapaswa pia kukizingatia as a friend to a friend. Lakini kabla kwenda mbali zaidi, ningependa tuweze kuelewa nini maana ya procrastination, tuweze kuelewa hili neno nini lina maana gani. Maana inawezekana wengi tumekuwa tukisikia procrastination, procrastination, lakini we don't understand the meaning of procrastination and we don't know even where does it from. Hatuelewi vitu hivyo. Kwa hiyo ngoja tuende tuweze kujifunza, tuelewe kwanza procrastination ni neno ina maana gani na limetoka pia. Katika utafiti mdogo ambao nimefanya, procrastination ni neno ambalo limetokana na neno la Kilatini pro, ambayo ina maana ya kupeleka kitu mbele, kupeleka kitu mbele. Hii hapa maana yake kupeleka kitu mbele, kupendelea jambo fulani, kuacha kufanya jambo fulani kwa kupendelea kitu kingine. Lakini pia ina maana ya kesho. Yaani procrastination, kughairisha, ni neno ambalo linamaanisha ni kupeleka kitu mbele, kupendelea au kesho kwa maana nyingine. Kwa mtu anapo procrastinate, tutaangalia hapa ina maana gani. Ukiangalia katika definition yake hapa, what does it mean tunapoongelea kuhusu procrastination, tuna maana gani hapa? What does it mean? Procrastination ina maana to put off doing until a future time. Lakini doing what? Doing something unpleasant, kitu ambacho labda haujisikii kuweza kukifanya, kitu ambacho unaona kama ni mzigo. Yaani unaacha kufanya jambo fulani, kughairisha ni kuacha kufanya jambo fulani kwa sababu haujisikii kulifanya au unaona ni kama ni mzigo kwako. Kwa hiyo unaaghairisha kufanya jambo lile kwa sasa hivi kwa kuona kwamba baadaye ndio muda mzuri wa kuweza kufanya lile jambo ambalo umeweza kuliacha sasa hivi. To postpone, kughairisha, kupeleka kitu mbele. Hii ni tabia. Ni tabia ambayo ni tabia ambayo mtu pia unaweza ukaijenga, kughairisha vitu ambavyo ni vya msingi kwa kuona kwamba muda huu sio muda mwafaka kufanya jambo hili, tafanya jambo hili kesho au muda fulani au baada ya muda fulani au baada ya kitu fulani. Lakini unajua kabisa kwamba napoghairisha hapa, naghairisha, lakini hili jambo najua kabisa ni muhimu kuliko hiki ambacho nitakifanya kwa sasa hivi, bado kughairisha jambo hili. Yaani procrastination, kughairisha jambo kwamba huwa inakufanya unaona jambo ambalo ni la umuhimu sio la umuhimu, japokuwa unajua kabisa kwamba hili jambo ni la umuhimu. Lakini vile vile kitu ambacho sio cha umuhimu kwenye kughairisha kinaonekana ni cha umuhimu, japokuwa unajua kwamba sio cha umuhimu katika maisha yako. Na hii procrastination mtu unavyozidi kuijenga katika maisha yako, kughairisha jambo fulani au kughairisha inapokuwa ni tabia katika maisha yako, ndipo kinazaliwa kitu kinaitwa uvivu. Mtu unakuwa ni mvivu. Unakuwa ni mvivu kwamba kwenye muda utaona ni uvivu kuweza kufanya kitu fulani kwa muda wa sasa hivi. Utakuwa ni mvivu kwenye kufanya mambo mengi, kwa sababu kama kuna impact fulani ambayo ulipata uwezo kughairisha jambo fulani, au kama kuna kafuraha fulani ambacho ulikapata kwenye kuacha jambo fulani ambalo ni la umuhimu, kile kifuraha ndicho ambacho kitakuwa kinakutafuna hata katika mambo mengine ambayo ni ya msingi katika maisha yako. Utakuwa unaona kwamba hapa muda fulani niliacha kufanya jambo fulani, sikuona madhara yoyote, ngoja na hapa nisifanye hili. Na hii ni kitu ambacho huwa kinasababisha wengi wanaishia kwenye dimbwi la lawama, dimbwi la kuwa na majuto, dimbwi la kuona kwamba laiti ningejua. Ndio wengi huwa tunaingia baada ya kuweza kuwa na tabia ya kuweza kuprocrastinate, kwa kuahirisha mambo katika maisha yetu. Kwa mtu akikwambia nini maana ya procrastination, kwa lugha fupi ni kwamba procrastination ni kuacha kufanya vitu ambavyo ni vya umuhimu katika maisha yetu kwa muda ambao ni sahihi, na kufanya vitu ambavyo sio vya umuhimu katika maisha yetu kwa muda ambao sio sahihi pia. Kwa hiyo nataka tuweze kujifunza makundi haya manne. Makundi manne ambayo yanasababisha mtu kuweza kufanyaje? Kughairisha mambo ya msingi katika maisha yake. Makundi mangapi? Makundi manne. Four categories. Makundi manne ambayo yanasababisha watu waweze kughairisha vitu vya msingi katika maisha yao, na unakuta wanafanya vitu ambavyo sio vya msingi katika maisha yao. Ni vitu gani ambavyo vinakusababisha wewe kila siku unakuwa na tabia kuweza kughairisha? Unaghairisha vitu vya msingi katika maisha yako na unaacha kufanya vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha yako. Hebu tuende kuchimba hapa tuweze kujua sababu hizi, makundi haya visababishi hivi haswa. Kundi la kwanza ambalo ni kisababishi cha watu kughairisha mambo ya msingi katika maisha yao tunaita ni attitude factor. Katika attitude factor tunakutana na kitu ambacho tunaita ni unwillingness, kutokuwa na utayari. Na kutokuwa na utayari ina maana mtu kuna jambo fulani ambalo anajua sasa nataka niweze kufanya sasa hivi, lakini anasema hili jambo siwezi nikalifanya sasa hivi kwa sababu najiona siko tayari. Nadhani kesho naweza nikawa tayari, ngoja nilifanye. Kwa ni jambo lingine ambalo linasababisha watu waweze kughairisha mambo katika maisha yao, kwa sababu ya wao sana sana kuweza kusikiliza hisia zao kuliko kupima uzito wa jambo ambalo wanapaswa kuweza kulifanya katika maisha yao kwa muda wa sasa hivi. Mtu kutokuwa unwilling sana sana ni huwa anaangalia hisia, anajisikiaje kwa sasa hivi kuweza kufanya hilo jambo. Kwa ina maana kwa upande mwingine ukitaka kuweza kuondokana na kujisikiliza juu ya kutokuwa na utayari katika jambo ambalo ni la msingi katika maisha yako, ina maana ili uweze kuondokana na tabia kuweza kughairisha kwa kutokuwa unwillingness, ni uhakikishe kwamba jambo la msingi linapokuja katika maisha yako usianze kujiangalia kwamba nina utayari wa namna gani. Fanya lile jambo bila kufikiria kwamba am I willing or unwilling. Fanya ile jambo. Kama jambo unataka kulifanya sasa hivi, lifanye sasa hivi. Usianze kuanza kujitafakari, niko tayari, siko tayari. Katika attitude factor pia kuna kitu kingine kinaitwa fear of failure, ni uoga wa kushindwa. Wengi huwa wanagharisha mambo katika maisha yao kwa sababu wanaogopa kushindwa katika mambo ambayo watakuweza kuyathubutu katika maisha yao. Mtu anakuwa na maswali mengi sana. Jambo hili sawa, nataka nilifanye sasa hivi, je nikishindwa inakuwaje? Nataka nifanyie kazi hii ambayo nimepewa sasa hivi, je nikishindwa inakuwaje? Uoga wa kushindwa unapokuwa ni mkubwa sana ndani yako kuliko kushinda, siku zote lazima utaghairisha lile jambo. Siku zote lazima ushindi utaupeleka kwenye kushindwa kuliko kwenye kushinda. Kwa hiyo ukitaka kuondokana na bugdha hii ya fear of failure, cha kwanza jambo ambalo utakaweza kulifanya pia ni kwamba chochote kile ambacho kinakuja unataka kuweza kufanya sasa hivi, usianze kufikiri juu ya kushindwa. Anza kufikiri juu ya kuweza katika jambo lako. It doesn't matter kuna historia ya wewe kufeli mara ngapi katika maisha yako katika mambo yale, lakini cha msingi angalia kwenye kulifanya lile jambo la sasa hivi na uangalie kwenye kulishinda, sio kwenye kushindwa. Hii itakusaidia sana. Kitu kingine pia ambacho katika attitude factor ambacho huwa kinasababisha watu wengi sana waweze kughairisha mambo yao, tunasema kwamba ni fear of uoga wa kufanikiwa. Kwa sababu unapokuwa na fear of success, hatuwezi tukasema kwamba ukakosa kuwa na fear of success. Ukiwa na fear of failure, utakuwa na fear of success. Kuna mwingine ambaye yeye anataka kufanya jambo fulani, lakini anawaza ili jambo nisipofanikiwa itakuwaje? Au nikifanikiwa watu fulani watanionaje? Hichi ni kitu ambacho kinasababisha mtu unakuta anaghairisha kuweza kufanya jambo lake na mwisho wa siku anashindwa kufanikiwa katika maisha yake.
Kuna kitu kingine katika hii attitude factor tunaita ni low self esteem. Low self esteem ni namna jinsi unavyojitazama kama wewe katika jambo ambalo unataka kuweza kulifanya. Kuna watu huwa wanashindwa kuweza kufanya mambo yao kwa wakati kwa sababu ya kuweza kujidokoza katika kila jambo ambalo wanapaswa kuweza kulifanya. Ni kwa sababu ya kuweza kujiona kwamba hawastahili kuweza kupata matokeo fulani katika jambo ambalo wanataka kuweza kulifanya. Low self esteem ina maana unakuwa na picha ndogo juu ya wewe. Unajidogoza sana. Yaani wewe ni kama unajidharau. Unajidharau katika jambo fulani ambalo unapaswa kuweza kulifanya. Unapewa shughuli fulani unasema, kweli shughuli mimi nimepewa naweza kuifanya? Mbona mimi naona kama hii kitu sipaswi kuweza kukifanya? Mbona hiki kitu kama sio cha level zangu? Hii kitu hapana bwana, mtu mwingine aweze kupewa. Hiyo ni low self esteem. Haujiamini wewe mwenyewe ndani yako. Haujioni katika picha kubwa katika jambo ambalo unataka kuweza kulifanya. Unajidogoza. Unajua katika image ambayo ni ndogo, kwa mwisho wa siku unajikuta kwamba kwa sababu unaanza kujiona kwamba jambo fulani halipaswi kuweza kufanya na wewe au jambo fulani halipaswi kuweza kumilikiwa na wewe, basi mwisho wa siku unajikuta kwamba unaghairisha, unaacha kufanya lile jambo. Na hata kama ukiamua kulifanya utakuwa ni mtu unalifanya lakini kwa kusuasua, unakuwa unalifanya leo, kesho unaliacha, unalifanya kesho unaliacha. Kwa mwisho wa siku unajikuta kwamba hufaidiki na jambo ambalo umeweza kulianza. Katika attitude factor pia kuna kitu kingine tunasema ni depression, msongo wa mawazo pia inaweza kusababisha mtu kuweza kughairisha mambo katika maisha yake. Lakini naomba nisiende mbali kwanza, naomba nisisitize hapa kwenye low self esteem. Ina maana kwa upande mwingine ukitaka ushinde usighairishe mambo katika maisha yako, ni kuhakikisha kwamba unajenga picha kubwa ya wewe katika mambo ambayo yanakuja mbele yako. Usijidogoze sana. Usidharau sana uwezo uliokuwa nao. Anza kuamini katika uwezo uliokuwa nao katika mambo ambayo yanakuja mbele yako. Hakuna jambo lolote lile ambalo linaweza likaja katika maisha yako likawa ni chini ya uwezo wako. Mungu amempa kila mtu uwezo ambao ni utendana na vitu ambavyo vinakuja mbele yake. Kwa hiyo sio unajidharau. Weka picha kubwa juu ya wewe na jiamini. Hicho ni kitu ni msingi sana ili usiweze kuwa unagairisha mambo katika maisha yako. Kwa sababu ukizingatia vizuri, jambo lote ambalo litakuwa linakuja mbele yako utakuwa na confidence ya kuweza kulifanya. Lakini ukiwa ni mtu wa kujidogoza dogoza, mtu wa kuweza kujidharau dharau, utakosa confidence, utakuwa ni mtu wa kughairisha tu. Na utakuwa unafanya vitu kwa kusita sita sana. Depression pia ni kitu kingine ambacho kinafanya tuweze kughairisha mambo katika maisha yako kwa sababu ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo unakuta muda mwingi wanaotumia katika kuwaza vitu ambavyo vinawapa msongo wa mawazo, na mtu anakosa kuweza kuwa na muda kuweza kuinvest kwa vitu ambavyo ni vya msingi. Kwa hiyo utakuta akitaka kufanya jambo fulani kwa sababu ya msongo wa mawazo analiacha, anaghairisha, atafanya kesho, anaendelea na kuwa na yale mawazo ambayo unakuta kwamba yanamsumbua katika akili yake. Kwa ina maana ili uweze kuepuka na jambo kama hili, tumia muda wako au tumia muda wako katika kuwaza vitu ambavyo ni chanya. Tumia muda wako katika kuangalia jambo fulani kwa uchanya katika maisha yako kabla ya kuweza kulifanya. Kuna boredom ambayo inamaanisha kwamba labda mtu kuweza kuboeka pia muda mwingine, inaweza kusababisha mtu kuweza kughairisha mambo. Kuna aibu na ile mtu kujiona kama haustahili au mtu kuwa na makosa au kujishutumu sana. Hii pia inasababisha mtu kuona kwamba kughairisha mambo. Shyness ni aibu. Aibu kwamba unaanza kujiona, watanionaje hao? Nikifanya hili jambo kweli mimi itakuwaje? Kujionea aibu. Ondoa hivi vitu kabisa. Hivi vitu unaviondoa katika maisha yako kusudi uweze kufanya vitu kwa muda sahihi na uweze kupata matokeo ambayo unapaswa kuweza kuyapata. Hebu tuende kwenye factor na kitu kingine cha pili, kundi lingine la pili. Tuende kwenye kundi lingine la pili ambalo huwa linasababisha mtu kuweza kughairisha mambo katika maisha yako. Kundi la pili tunazungumzia kuhusu cognitive blocks, vizingiti hivi, ambaye ndani yake kuna inadequate information, uncertainty to attack problem, failure to appreciate. Na tunapozungumzia, tukianza na ya kwanza kabisa, tunapozungumzia kuhusu kuwa na inadequate information, ina maana ni kuwa na taarifa ambazo hazijajitosheleza. Kuwa na taarifa ambazo hazijajitosheleza inafanya kutokuwa na confidence ya kuweza kufanya jambo fulani. Inafanya wewe unakuwa unafanya jambo fulani kwa kusitasita, unafanya kitu kwa kudokoa dokoa tunasema.
Kwa sababu hauna information za kutosha, hauna taarifa ya kutosha. Information zinakupa maarifa pia. Information ambazo ni sahihi zinakupa maarifa ambayo ni sahihi pia juu ya jambo fulani. Kwa hiyo unapolifanya jambo lenyewe unakuwa na confidence kwa sababu unaelewa kitu ambacho unakifanya. Kuwa na jembe haimaanishi kwamba utakuwa ni mkulima mzuri au utavuna sana. Lakini ukiwa na taarifa ambazo zitakusaidia kujua jinsi ya kutumia jembe kwa usahihi, inaweza kukusaidia kuweza kupata mavuno ambayo ni mazuri. Kwa inadequate information, kitu kingine ambacho kinasababisha watu kuweza kughairisha mambo ambayo ni muhimu katika maisha, kwa sababu hawaelewi kitu ambacho wanataka kuweza kukifanya au hawaelewi kitu ambacho wanataka kuweza kuthubutu kuweza kukifanya. Kwa unajikuta mtu anakosa confidence na anaacha kufanya kile kitu. Kwa ina maana search adequate information, tafuta taarifa ambazo ni sahihi, tafuta taarifa ambazo zimejitosheleza juu ya kitu ambacho utaweza kuthubutu ili usiweze kughairisha jambo lako. Uncertainty to attack problems. Hapa sana sana kitu ambacho nataka niweze kukizungumzia, kuna ile mtu unakuta kwamba kuna jambo ambalo unataka kuweza kulifanya, lakini ukiangalia kwa mbeleni unaanza kujiona kwamba bwana, katika hili jambo nitakutana na changamoto 1, 2, 3, 4. Na unaangalia kwamba hizi changamoto unaona kwamba zitanishinda mimi, sitazishinda. Kwa hiyo unakuta mtu anaghairisha jambo lake kwa sababu anaona zile changamoto ambazo atakutana nazo hataweza kupambana nazo. Lakini kwa upande mwingine, ili uweze kuondokana na bugdha namna hii kwa kughairisha jambo kutokana na changamoto ambazo unaziona mbele yako na unajisi unavyojiona kwamba utashindwa kuweza kukumbana nazo, ina maana ni lazima uweze katika unavyotafuta information, katika hiyo utafutaji wa taarifa sahihi juu ya jambo lako, ni lazima pia unapokuja kuangalia jambo lako ambalo unataka kulifanya kwamba changamoto gani utapitia nazo, ni lazima pia utafute information ambazo zinahusiana na zile changamoto ambazo unaona kwamba utapitia, kusudi utakapokutana na zile changamoto ujue jinsi ya kuweza kuzikabili na usighairishe, kwa sababu wengi wetu huwa tunaanza jambo fulani, tukikutana na changamoto fulani tunaghairisha ile jambo kwa sababu tunashindwa jinsi ya kuweza kupambana na zile changamoto. Kwa hiyo unapotafuta information pia lazima uweze kuwa na frame au uweze kuwa umeandika pembeni kwamba hapo unadhani changamoto gani ambayo utakumbana nazo, alafu utafute taarifa juu ya jinsi ya kuattack zile changamoto, matatizo ambayo utakutana nayo. Hiyo itakupa confidence ya kuweza kusonga mbele hata utakapokutana na changamoto. Kuna kitu kingine tunasema kwamba failure to appreciate. Unapoanza jambo fulani haimaanishi kwamba unaanza kufanikiwa, wala haimaanishi kwamba utaanza kupiga hatua kubwa sana. Ili jambo lako usiweze kulikatia tamaa au usiweze kughairisha. Unapolianza zile hatua ndogo ndogo unazozipiga, hakikisha kwamba pia unajipongeza na muda mwingine unajikubali kwa hatua ambazo umeweza kuzipiga. Hii itakusaidia kuweza kupa nguvu ya kuweza kuendelea katika jambo ambalo unalifanya. Wengi wetu kitu ambacho kinatokea na huwa tunaghairisha mambo yetu tena katikati ni kwa sababu hatutaki kujipongeza kwa hatua ndogo za mwanzoni ambazo tunazipiga, kwa sababu tunataka hatua kubwa zaidi. Tunasahau kwamba hatua kubwa huwa zinasababishwa na hatua ndogo. Kwa hiyo wengi wetu kitu ambacho kinajitokeza tunaghairisha ni kwa sababu hatuthamini zile hatua ndogo, wala hatujioni kufikia malengo yetu kwa zile hatua ndogo ambazo tunazipiga mwanzoni. Kitu ambacho kinasababisha mtu anakata tamaa mwanzoni katika kitu ambacho anakifanya, na mwisho wa siku anagairisha ile jambo ambalo alikuwa analifanya. Kwa hiyo jenga tabia kuweza kujiappreciate katika hatua ndogo ndogo unazozipiga katika jambo lako. Hizo ndizo ambazo zitakupa confidence ya kuweza kuendelea kufanya jambo ambalo unalifanya. Hizo hatua ndogo, jinsi unavyojiappreciate, itakupa confidence, itakupa ujasiri zaidi wa kuweza kupiga hatua mbele zaidi katika jambo ambalo unalifanya. Kwa hiyo hapa tunaongelea katika mambo ya cognitive blocks, hivi zingine vitatu ambavyo nimeweza kutajia. Lakini tusonge mbele katika namba tatu, ni namba tatu, tuone kundi lingine ambalo linasababisha watu waweze kughairisha mambo katika maisha yao. Tunasema kwamba inaitwa ni environmental condition. Kwa hiyo mambo ya mazingira. Na sana sana tunazungumzia kuhusu mambo ya external factors that encourage delay. Factors za nje ambazo zinasababisha mtu kuweza kughairisha mambo katika maisha yake. Ile mfano hapa kuna kitu kinaitwa disorganization, vitu kutokuwa katika mpangilio.
Hii pia ni jambo ambalo linafanya watu waweze kughairisha mambo katika maisha yao. Unaweza kukuta mlada mtu anaenda ofisini anataka kufanya jukumu fulani, lakini pale ofisini ameenda anakuta mafaili hayaeleweki yako wapi, haelewi kitu fulani ambacho kilikuwa kinatakiwa kuweza kuchangia kukamilisha shughuli yake kiko wapi, vitu viko shagala bagala. Kwa hiyo kitu ambacho kinamtoa mtu katika mood ya kuweza kuhakikisha kwamba anafanya shughuli yake, na mwisho wa siku anajikuta kwamba anaghairisha jambo lake na kusema kwamba nikikipata hiki kitu tafanya hili jambo kesho. Lakini kwa upande mwingine, ili uweze kuondokana na kughairisha jambo lako kwa sababu ya kuwa na kutokuwa na mpangilio mzuri katika eneo lako husika, inamaanisha kwamba kama ni upo ofisini uweze kuwa na mpangilio wa vitu vyako. Kama ni upo nyumbani, hakikisha unakuwa na mpangilio mzuri wa vitu vyako. Kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye unaweza kukuta kwamba asa bwana, mimi kesho nitaenda kanisani, lakini anaamka leo anatafuta zile nguo hazioni kwa sababu ya kuwa na mpangilio mbovu. Kwa anasema Jumapili naenda tenda kanisani kwa sababu nitakuwa nishapata zile nguo ambazo kwa nimeziandaa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba mimi kuanzia kesho nitaanza kusoma vitabu. Kesho anaamka kwa sababu ya kuwa disorganized, unakuta kwamba haoni kile kitabu alichokuwa amekiandaa kwa sababu vitu viko katika mpangilio ambao sio maalum, mpangilio ambao sio mzuri. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku ana procrastinate, anagairisha kufanya jambo lake. Lakini pia kuna katika environmental condition, kwa kitu kingine tunasema ni kelele. Unajua sio kila mmoja ambaye anaweza akafanya shughuli zake katika sehemu ambayo ina kelele. Kuna watu wengine ambao kwamba kelele kwao ni sumu. Kuna watu ambao katika kelele hawezi kufanya kazi. Na kuna watu wengine ambao kelele inaweza kufanya kagharisha mambo katika maisha yao. Sasa ina maana kama unajua kabisa kwamba kelele ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinasababisha niweze kughairisha mambo yangu, ina maana kama unafanya shughuli yako, hakikisha kwamba unatafuta mazingira ambayo yanakuwa ni tulivu, mazingira ambayo hayana kelele kelele. Hiyo itakusaidia kuweza kufanya kazi yako. Kama unaona nyumbani kwako watu hakunaga utulivu, kunakuwa kuna kelele nyingi, kama unaona sehemu ambayo unakaa kunakuwa kuna kelele nyingi, jaribu kupangilia muda wako, uangalie uende sehemu ambayo kama ni kwenye restaurant, kama ni kwenye hoteli, ukakaa ukatulia ukafanya shughuli zako. Hiyo itakusaidia uweze kuwa na tabia kuweza kuprocrastinate vitu katika maisha yako. Kitu kingine tunaongelea lack of tools. Lack of tools ni kutokuwa na vifaa vya kuweza kusaidia uweze kukamilisha shughuli fulani. Hii pia huwa inasababisha mtu kuweza kughairisha mambo. Mtu anasema kwamba nataka niweze kwenda kufanya shughuli fulani, nataka niende kulima. Sasa mimi huwa napenda sana kutumia mfano wa kilimo na vitu vingine. Lakini kesho unavyoamka haujui jembe lako liko wapi au hauna jembe. Unasema kwamba nataka niende kulima, lakini kesho unaamka unataka kwenda kulima, unagundua kwamba hauna jembe. Kwa hiyo inabidi uende kutafuta jembe au inabidi ughairishe useme kwamba kesho nitafanya kwa sababu sina jembe. Lakini kumbe kuweza kuondokana na kughairisha jambo lako kutokana na kutokuwa na vifaa, ina maana lazima uweze kuwa na mpangilio wa kufanya shughuli yako kabla ya siku yenyewe husika kuweza kufika. Kama ni kesho utakaweza kufanya shughuli fulani, basi leo anza kuandaa vifaa ambavyo vitahitajika kwa ajili ya kufanya ile shughuli, kusudi kesho uweze kuepuka kughairisha kufanya jambo lako kwa sababu umekosa kifaa fulani. Andaa vifaa vyote ambavyo unajua kwamba vinahitajika kwa ajili ya kuweza kukamilisha shughuli yako fulani. Kama ni ofisini, andaa vifaa ambavyo vinahusiana na ofisi yako kuweza kuhakikisha kwamba shughuli ya kesho unataka kwenda kuifanya inakamilika. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kitu kingine tunasema kwamba ni unmanageable work. Unmanageable work ni kazi ambayo inaweza kuweka katika makundi mawili. Ni muda mwingine kufanya kazi ambayo ni nje ya uwezo wako inaweza kusababisha wewe kuweza kughairisha kufanya hiyo kazi. Kwa ina maana kwa upande mwingine lazima uhakikishe kwamba kitu ambacho unakichagua kuweza kukifanya au shughuli ambayo inakuja mbele yako kuweza kuifanya ni shughuli ambayo iko ndani ya uwezo wako. Usichague tu kufanya kitu kwa sababu ni kitu kizuri lakini unakuta kwamba iko nje ya uwezo wako. Chagua shughuli ambayo iko ndani ya uwezo wako, shughuli ambayo unaweza ukapigana ukaifanya kweli. Usichague shughuli kwa sababu ya uzuri, usichague shughuli kwa sababu ya payment. Angalia kazi ambayo iko ndani ya uwezo wako na unaweza ukaifanya vizuri, kazi ambayo unaweza ukaisimamia vizuri, kazi ambayo ukiipangilia inaenda kama jinsi ulivyoweza kuipangilia. Kwa hivyo ni vitu muhimu sana. Namba nne na mwisho tunasema kwamba ni physiological barriers.
Ambapo tunakumbana na vitu kama stress, mtu kuwa na stress. Mtu kuwa na stress pia ni kitu kingine ambacho kinafanya mtu aweze kughairisha mambo katika maisha yake. Lakini pia kuwa mgonjwa, na hapa kwa mgonjwa ina maana tunaweza tukaiweka katika namna tofauti tofauti. Mtu anaweza kuwa mgonjwa labda ni mlemavu, mtu anaweza kuwa mgonjwa labda ni anaumwa ugonjwa fulani. Sorry, katika illness simaanishi katika ulemavu. Ulemavu sio ugonjwa, kumbuka hiyo, kwamba ni correct hapo. Kuumwa ina maana ni katika illness, ni katika magonjwa. Stress ni kuwa na msongo wa mawazo. Katika fatigue ina maana kwamba mtu una be exhausted kiasi kwamba mpaka muda ambao una be exhausted katika shughuli fulani, kiasi kwamba muda ambao unataka kufanya shughuli fulani unakuta kwamba umechoka, kwa hiyo hauwezi kufanya ile shughuli. Unakuwa na energy ndogo kwa sababu unakuta kwamba kipindi cha nyuma kuna shughuli ambayo ulifanya ikakuchosha, na muda unafika kufanya shughuli fulani nyingine unakuta kwamba hauwezi kuendelea. Unakuta kuna wengine ambao wanakuwa na usingizi, wengine hawana nguvu kabisa, kwa hiyo inabidi labda aende kulala. Kwa hiyo hiki ni kizingiti kingine ambacho kinasababisha mtu aweze kughairisha, kwa sababu unajikuta kwamba hauna nguvu, umechoka, una nguvu, hauna nguvu ya kujitosheleza ya kufanya shughuli yako. Kwa upande mwingine, avoid stress kwenye illness, hakikisha kwanza kwamba umepona katika ugonjwa uliokuwa nao ndio uweze kufanya kile kitu. Hakikisha kwamba unapata muda wa kupumzika katika fatigue. Hakikisha unapata muda wa kupumzika ili uweze kuwa na energy ya kufanya shughuli yako. Vitu ambavyo ni vya msingi sana sana kuweza kuhakikisha kwamba unavizingatia. Lakini kwa kugongia msumari zaidi, how to overcome procrastination. Sasa tu generalize. Unataka kufanya nini kusudi uweze kuondokana na kughairisha mambo? Hapa nisema kwamba stop focusing or thinking in generalities and focus your attention on one specific task. Achana na kuwaza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja au kufanya shughuli nyingi kwa wakati mmoja. Jaribu kufocus kufanya kazi fulani katika muda fulani. Unajua kitu ambacho kinafanya watu wengi wanagairisha mambo kwa sababu wanakuwa ni multitask sana. Wanakuwa ni multitask, wanataka kufanya kila kitu kwa wakati mmoja. Kuwa na mpangilio wa majukumu yako. Hiyo itakusaidia kuweza kuhakikisha kwamba haughairishi mambo. Kama ni leo, jua leo utafanya kitu gani. Kama ni kesho, jua kesho utafanya kitu gani. Hiyo itakusaidia sana. Kuwa na specific task ya kuweza kufanya. Hicho ni muhimu sana. Lakini know what caused you to procrastinate, then make small step on how to conquer the cause. Hapa nasema kwamba ni then know what caused you to procrastinate, then make small step on how to conquer them. Elewa chanzo cha wewe kughairisha mambo katika maisha yako, katika shughuli ambazo unazifanya. Andika chini. Moja, hiki ndio ambacho huwa kinasababisha mimi niweze kughairisha, kwa sababu nakuwa multitask, kwa sababu nakuwa na hivi, kwa sababu nakuwa ni hivi, kwa sababu nakuwa ni hivi. Andika vitu ambavyo unajua ni source ya wewe kuweza kughairisha mambo katika maisha yako. Ushaandika hivyo vyote, anza kimoja baada ya kingine, andika pembeni. Hiki nifanyaje? Kama wewe unakuta kwamba unakuwa unaangalia TV sana au kuangalia TV sana huwa inakusababisha muda mwingine unaahirisha shughuli zingine, punguza kuangalia TV. Kama unajua kwamba labda mimi huwa nakuwa na aina fulani ya maisha ambayo huwa inasababisha na ghairisha mambo fulani ambayo ni ya msingi, kata vile vitu ambavyo sio vya msingi. Katika vile vitu ambavyo utakuwa umeviandika ambavyo vinasababisha uweze kughairisha mambo, pembeni andika solution zake. Hauwezi kukosa solution. Kama unajua kitu ambacho kinakufanya wewe unaghairisha mambo ya msingi katika maisha yako, hauwezi kukosa solution ya lile jambo. Hivi ni vitu vile ambavyo unaweza ukavitazamia kuweza kuhakikisha kwamba unaondokana na tabia ya kuweza kughairisha mambo katika maisha yako. Lakini kufikia hapa kwa siku ya leo, cha kwanza kabisa ningependa niweze kukushukuru kwa muda wako ambao umeweza kunipatia kuweza kunisikiliza, lakini naomba uweze kuzingatia hili ambalo nitakwambia. Naomba uweze kusubscribe katika channel yetu, ya Lazaro Samwel, subscribe, lakini vile vile share na wenzako, subscribe katika chaneli yetu. Nenda katika ile kibata ambacho kiko hivi hapa chini katika nani yangu imeandikwa subscribe, ni chekundu, kibonyeze subscribe ili tuzidi kuwa pamoja katika mafunzo mengine ambayo tutakuwa naweka katika YouTube channel yetu. Kwa mimi naomba niweze kushukuru na naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki pia. Tukutane muda mwingine.